Wa kila aina. Naomba mhudumu mmoja atakayekaa hapa. Watoto fungeni macho wote. Basi naomba tuinue mikono juu watu watumishi wa Mungu tulioko hapa. Funga macho yako katika imani. Jenga imani yako katika kuamini. Leo ni siku yetu ya mwisho ya mchana, japo tutamalizia usiku, ndo tunafunga na mkesha mkubwa usiku wa leo, lakini mtamani hii neema ikashuke kwa ajili yako. Wako wa Omega shatarabakoriamanda. Funga chombo chako, ni saa ya Roho Mtakatifu kupita, ni saa ya utulivu wa kumruhusu Roho Mtakatifu atawale mahali hapa kwa ajili yako. Hebu tamani kujiunganisha na ibada ya leo mahali ulipo. Hebu tamani uwepo wa Bwana ushuke kwa ajili yako. Ni saa ya utulivu. Watumishi, kuweni tu makini, kuna watu ambao wanaanza kushukiwa na nguvu za Mungu saa hii. Ni saa ya utulivu kwa kila anayehitaji nguvu ya Mungu, lazima apokee. Kwa kila anayehitaji msaada wa Mungu lazima apokee. Tayari wameanza kupokea. Asante Yesu. Kuna mtu anasikia bubujiko la ajabu. Kuna mtu anasikia bubujiko la ajabu. Ndiyo Bwana, walioko tayari kukutana na nguvu za Mungu leo, walioko tayari kukutana na uwepo wa Bwana leo, waliojenga utayari wa kupokea, waliojenga utayari wa kubadilisha historia. Wahudumu, kuweni tu makini, kuna watu nguvu za Mungu zinashuka kwao. Kuweni tu makini, kwa sababu ni saa ya Bwana kusema kwa ajili ya watu. Katika huo utulivu, kuna watu watajazwa nguvu za Mungu isiyo ya kawaida. Rika hebu tamani ibada ya leo ikawe ni ibada yako. Walioko tayari utawajua. Kuna mguso wa ajabu unapita. Msaidieni huyo aliyeanza kunena kwa lugha hapo, msaidieni najua saa ya kujibiwa kwake ni sasa. Nguvu za Mungu zinapita. Saa ya kujibiwa kwake ni sasa. Nguvu za Mungu zinapita kwa aliyejenga utayari. Mwingine huyo, saa ya kujibiwa kwake ni sasa. Sijajua ni mtu gani aliyekusudia kujibiwa, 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 kujibiwa. Sijajua ni mtu aliyebeba hitaji gani, lakini nasikia tayari, mwambie ni saa ya kujibiwa kwake. Kujibiwa kwake ni sasa. Saa ya kujibiwa kwake ni sasa. Ndio, ndio. Hao watu wako wapi? Hao watu wako wapi? Ndio. Rika kashaka. Saidieni tu kwa haraka haraka. Karaba shakaraba. Saidieni tu kwa haraka haraka. Nguvu za Mungu zinapita. Saa ya kujibiwa kwake ni sasa. Kuna mtu yuko hapa amebeba mzigo mzito sana, lakini nasikia Mungu akiniambia saa ya kujibiwa kwake ni sasa. Sijajua ni jambo gani ambalo limemlemea na hilo hitaji limemweka kwenye mkutano. Anamwambia, nasikia kabisa mtu moyoni mwake anamwambia Mungu, huu mkutano ukawa wa kwangu. Anamwambia ni ukao wa kwangu. Kuna mtu anasikia kabisa saa ya kujibiwa kwake ni sasa. Saa ya kujibiwa kwake ni sasa. Ee Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu, gusa huyo mtu mahali alipo, gusa huyo mtu mahali alipo. Saa ya kujibiwa kwake ni sasa. Sijajua ni mzigo gani aliyobeba. Yes. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Shataraba. Hata walioko madhabahuni nguvu za Mungu ziongezeke kwa ajili yao. Karaba shatarababa. Rika shatamanda. Nata mkono wako juu. Saa ya kujibiwa kwake ni sasa. Kuna mtu naona yuko hapa amebeba.